Ukiwa na hamasa, ukiwa na shauku.
Mm.
Biblia inasema umbali wa macho yako unavyoweza kuona nimekupa. Sijui kama umewahi kulisoma hilo andiko. Bwana wakati anazungumza na Ibrahim baada ya Ibrahim kutengana na Lot, alimwambia Ibrahim, inua macho yako,
Ndiyo. Mm. Mm.
angalia kushoto, kulia, mbele, nyuma, like kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, umbali wa macho yako ulivyoona au utakavyoona nimekupa.
Mm.
Kumbuka Lot hapo alikuwa ameshaona lile bonde la Sodoma na Gomora, kalipenda, limevutia,
Mm.
ilikuwa linaonekana kijani kibichi kwenye mtazamo wa nje, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho ile eneo limeshapigwa X.
Mm. Mm.
Wanakuambiaga maisha ni jambo la kiroho.
Mm.
Huku nje inaonekana kijani kibichi, pako vizuri, lakini kwenye ulimwengu wa roho kumepigwa X.
Mm.
Yaani tayari Bwana
Hafai tena hapo.
Alafu baada ya tu kuondoka, Bwana akamwambia Ibrahim, inua macho yako utazame mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, umbali wa macho yako utakavyoona nimekupa.
Mm.
Yaani hivi, haijalishi Lutu alichagua wapi, Mungu alimpa Ibrahim ile eneo la Lutu.
Mm. Okay.
Sasa kama Lutu, Ibrahim alimwambia Lutu, ukienda kushoto nitaenda kulia, yaani ukienda kaskazini nitaenda kusini, yaani ili unasema tusiingiliane, yaani uwe na nafasi yako pamoja na mali zako na mimi.
Mm. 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 Ndiyo.
Lakini Bwana alipokuja akamwambia Ibrahim, angalia kote, ikiwemo kule ambako Lutu alienda.
Mm. Okay.
Kwani swali lingine la uchokozi ni kwamba
Mm.
Bwana alipokuja kuongea na alipomtembelea Ibrahim akiwa amekuja kama mwanadamu anayetembea na malaika wengine wawili, sasa alizungumza naye kuhusiana na lile eneo la Lutu, akamwambia plani anataka kuifanya kule Sodoma na Gomora.
Mm. Mm. Mm.
Kwani alimwambia ni eneo lake, si alishampa?
Mm. Okay.
Akasema nimfiche wakati sasa atakuwa mrithi wa ulimwengu.
Okay. Mm.
Na ukisoma kwenye Agano Jipya inaonyesha namna ambavyo Ibrahim hakuona tu ile nchi ya Israeli pale.
Mm.
Biblia inasema aliuona ulimwengu mzima. Yes. I think ni Wagalatia nadhani ni 4:17 somewhere there, au 3:17 kwenye Wagalatia.
Mm.
Inazungumza kuhusiana na kwamba aliona ulimwengu mzima, hakuona tu kipande kimoja, kisehemu kimoja.
Mm.
Na ndio maana baba wa imani, ndio maana mimi na wewe leo tunasema ni nani?
Mtoto wa Ibrahimu.
Kwa nini? Sio kwa sababu ukisema ukiangalia babu na babu na babu na babu na babu ametoka Israeli.
Mm.
Kwa imani.